Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu vyakula bora kwa akili, jinsi ya kuimarisha kazi za ubongo kupitia mlo sahihi. Watu wengi wanapitia matatizo ya kumbukumbu, uchovu wa akili na msongo wa mawazo kwa sababu ya lishe duni. Je, umewahi kusahau kitu muhimu au kuhisi akili yako haina nguvu baada ya mlo mzito? Sasa, lishe bora inaweza kuboresha uwezo wa kufikiri, kuongeza umakini na kuboresha afya ya ubongo kwa ujumla. Katika video hii nitakuonyesha vyakula bora kwa afya ya ubongo na jinsi ya kuviongeza kwenye mlo wako wa kila siku. Vyakula vinavyosaidia ubongo. Chakula cha kwanza, samaki wabichi. Samaki yana chanzo cha omega 3 ambayo ni muhimu kwa kuimarisha kumbukumbu na kulinda seli za ubongo. Chakula cha pili, karanga na mbegu. Katika chakula hiki tunapata madini na vitamin E inayosaidia kupunguza uharibifu wa seli za ubongo unaosababishwa na uzee. Unaweza kutumia muda wowote. Tunazungumzia mbegu kama mbegu za parachichi ambazo unaweza ukazisaga alafu ukatengeneza uji wake, mbegu za ufuta ambazo unaweza ukatengeneza vitu kama bites na vitu vinginevyo. Chakula kingine ni matunda. Katika matunda kuna madini na vitamini nyingi ambayo husaidia kupambana na msongo wa mawazo na kuboresha kumbukumbu. Tumia matunda ambayo yanapatikana katika mazingira yako. Tunazungumzia parachichi, embe, nanasi, mpapai. Katika matunda kuna virutubisho muhimu ambavyo vinasaidia kuongeza na kuimarisha afya ya akili. Jitahidi uwe na mlo mmoja katika siku, unaweza ukatoa ukawa ni matunda au unaweza ukala matunda kila baada ya mlo. Chakula kingine ni mboga za kijani kibichi. Mboga zina virutubisho vinavyosaidia kuimarisha mawasiliano ya seli za ubongo. Kuna mboga za aina nyingi, kuna spinach, kuna mboga za matembele, kuna mboga za maboga, kuna aina yoyote ile mboga ambayo inapatikana katika mazingira yako. Tunazungumzia kitu kikubwa ni maandalizi yawe salama na yawe safi katika unapoandaa hiyo mboga husika. Hii pia zinasaidia katika kuimarisha afya ya akili. Jitahidi katika mlo wako wa mchana na jioni uwe kuwe kuna mboga, kuwe kuna mboga, kuwe kuna mboga ya kutosha. Hakikisha kila siku. Hii inasaidia pia kupunguza nini? Matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Chakula kingine ni mayai. Mayai yana klolini muhimu kwa uzalishaji wa kemikali za kumbukumbu, acetylcholine. Lakini hii kemikali pia huwa inasaidia pia katika kusafirisha taarifa kupeleka kwenye ubongo. Kwa hiyo jitahidi unakula sana mayai ya kienyeji na mayai ya kuchemsha au ya kukaanga, lakini pia jitahidi kuwa unakula kwa hasa asubuhi na jioni. Chakula kingine ni chocolate nyeusi. Hii husaidia kuboresha mtiririko wa damu kwenye ubongo na kuongeza umakini. Na mtiririko wa damu kwenye ubongo husaidia pia kupeleka oksijeni kwenye ubongo ambapo husaidia kuimarisha afya ya akili. Kuna tunda linaloitwa parachichi. Hili ni tunda ambalo huwa lina madini mengi ya potassium, lakini pia husaidia kuboresha afya ya mishipa ya damu inayochangia kuimarisha kazi za ubongo. Tunajua kabisa chakula cha ubongo kinapelekwa, ubongo hupelekwa, ubongo unahitaji oxygen ambayo inasafirishwa kupitia kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo mishipa ya damu inapokuwa bora muda wote, kwa inasaidia afya yako ya ubongo inakuwa bora na inakuwa rahisi. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, hakikisha hivi vyakula unaviandaa katika hali ya usalama na katika hali ya usafi. Lakini pia hakikisha kila siku unapata chakula kutoka katika makundi muhimu: wanga, protini, fati na madini. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha ili kusaidia kuboresha mzunguko wa damu na kuimarisha nini? Afya ya akili. Lishe bora sio tu kwa afya ya mwili bali pia kwa afya ya akili na mafanikio ya kila siku. Anza leo kwa kuongeza vyakula hivi kwenye mlo wako na uone mabadiliko kwenye uwezo wa kufikiri na nguvu zako za akili. Je, Ni chakula gani kati ya hiki ambacho unahisi unaweza ukatuambia unaweza kuanza nacho, au ni chakula gani ambacho unahisi pia kinaweza kikasaidia kuboresha afya ya akili? Niandikie kupitia comment section ili tupate kujifunza zaidi. Nikukaribisha katika mada ijayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Uwe na siku njema.